Warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, tuko hapa kwa Baya na leo kuna shughuli kubwa ya mahfali ya maaradhia ya maonyesho pamoja na hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikiambatana na ufunguzi wa bweni kubwa la kulala wanafunzi ambao kwamba wanaishi hapa kutoka katika kata mbalimbali na wilaya mbalimbali na mikoa mbalimbali. Lakini leo katika mambo makubwa tunaye mgeni rasmi ambaye ni ndugu yetu Alhabib Mbota maarufu Moja kwa Moja, ambaye ni balozi wa maji mkoa mzima huu wa Tanga, lakini yeye anafanya kazi ndani ya mikoa yote hapa Tanzania. Na leo katika bahati ambayo kwamba tumebahatika ni kumpata bwana mkubwa huyo kuja kufungua jengo hili. Na sasa hivi tunaye mudiri wa madrasa hii ambayo kwamba ni Tuhfatul Islamia ambayo kwamba iko chini yake, na tumefungua jengo hili. Sasa labda Sheikh Bakari umwambie mtazamaji ambaye hakuhudhuria hapa, jengo hili tumelifungua kama hivyo, lakini kuna vitu gani ambavyo havijakamilika na kuna mahitaji gani ambayo yanahitajika hapa ili mgeni rasmi aweze kuyachukua kuyafanyia kazi, lakini na watazamaji wengine wale ambao ni mutabarriin wenye kupenda kheri waone na wasikie, hasa huenda pengine wakasaidia. Karibu, fali tafadhali mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu Al-Hidaya, chaneli ambayo mwongozaji wetu mkubwa wa chaneli hiyo ni Sheikh Nuru bin Hemed bin Zubair ambaye ni mudiri wa Madrasa Shamsia Amani pale kwa Bangala.
Naam, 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 naam,
Ndugu zangu watukufu, tumefungua bweni hili kama hivyo tulivyoona, lakini niwaambie wadau kwamba hapa hasa sisi walimu wa vijijini tunafundisha kwa shida kubwa sana.
naam, naam, naam. Tayib.
Tunafundisha kwa shida.
Naam.
Mwanafunzi kwanza akiletwa basi ajue anakula wewe, anaugua wewe shehe, yaani mambo yote wewe ndio umfanyie, kwa sababu wazazi wetu ni hali dhoofu.
Mashallah, Allah Allah. Naam.
Halafu vile vile wanafunzi wetu tunawafundisha hapa wanakwenda kufundisha mahala mazingira ya aina yoyote ya mjini na mashambani na vijijini. Kwa hiyo wanafunzi tunawatoa humu wanakwenda sehemu ya aina yoyote pale na wanaishi.
Mashallah. Mashallah.
Lakini ndugu zangu, kama tulisema kwamba tunaishi na mazingira ambayo ni magumu, wanafunzi wanalala sehemu mbaya, sehemu hatarishi, sehemu hazina usalama.
Naam, naam, naam. Mashallah.
Lakini kwa bahati nzuri tukafungua bweni hili, bweni ambalo takriban litakuwa chukua watu kama 25 na wanafunzi waliopo ni wanafunzi 54.
Naam, naam, naam.
Kwa hivyo wanafunzi 54 watakuwa bado panahitajika mabweni karibuni matatu yawe manne na hili.
Mashallah. Naam.
Kwa hiyo tunawaambia wadau, watazamaji wa Islamu wenye kupata, wenye moyo na uchungu wa dini yao Islamu, basi waweze kutoa misaada kama hivyo tulivyozungumza.
Mashallah. Naam,
Lakini changamoto zilizopo, kwanza kabisa ni kisima cha maji ambacho na bweni hili halina kisima, na vile vile sola ambayo ni ya umeme wa jua ambayo ni wati 40 yenye thamani ya shilingi 260,000 ili vijana wawe na mwanga.
naam, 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 naam.
Lakini vile vile na mikingo ya kuvunia maji ambayo inahitaji kupatikana kwa 180,000.
Naam,
Lakini vile vile kuna changamoto ya madirisha. Bweni hili halina madirisha, kwa hivyo madirisha yenyewe ni matano, yanahitaji 250,000, kwa maana kila dirisha moja huyo fundi aliyokuja kupima akasema inahitaji 50,000. Kwa madirisha matano ni sawa na 250,000. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu, hizo ndio changamoto za hapa kwa hapa darasani kwa ujumla, na shida za hapa darasani. Hatuna haja mtu kutuletea chakula.
naam.
Akileta mchele vijana wanakula, kwa sababu sana sana wanakula mahindi na mihogo. Wakileta mchele alhamdulillah, nao watakula mchele, lakini hatuhitaji sana sana chakula.
Mashallah.
Chakula tunalima wenyewe na tunavuna wenyewe.
Allah Allah.
Mwaka leo tumevuna karibu gunia 80 na wanafunzi wa hapa wanakula gunia 65 kwa mwaka.
Mashallah. Mashallah.
Kwa hiyo tumepiga mahesabu hayo kwamba mwaka leo hatuna njaa kabisa, na Mungu akijalia tutalima vuli tukilima tukiongezea hapa alhamdulillah, shehe atauza takriban karibu gunia 10, labda atafanya naye mambo yake inshallah. Hayo ndio ambayo tunaomba tupatiwe kwetu.
Asante.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam. Bila shaka sasa watazamaji na wasikilizaji mtakuwa mmemsikia mudiri ambaye ndio mlezi wa chuo hiki. Sasa tukae tayari kumsikiliza mgeni rasmi ambaye kwamba ni ndugu yetu Habib Mbota, maarufu moja kwa moja balozi wa maji hapa mkoa wa Tanga, aweze kuzungumza chochote kuhusiana na haya aliyoyaona na changamoto ambazo zimezungumzwa. Karibu mgeni wetu rasmi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Samahati Sheikh Nuru Din, mtu mbingwa kabisa ambaye ni mjumbe wa baraza la maulama katika wilaya yetu ya Handeni kupitia Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA, lakini pia mudiru wetu ambaye ndio mlezi na msimamizi mkuu wa hauza hii kubwa kabisa ambayo imewalea watu wengi, vijana wengi katika maisha haya. Na utaona namna ambavyo mudiru wetu Sheikh Abubakari hapa kazi kubwa ameifanya. Ukishuhudia vibanda vilivyoko mbele yetu, ni kwa namna ambavyo alifanya ubunifu mkubwa wa kwamba katika malezi makubwa ya kumlea mwanadamu ili aweze kuishi sawa sawa, hahitaji pesa, hahitaji kitu kingine chochote isipokuwa mwanadamu anahitajia elimu. Elimu ndiyo itakayomuonyesha mwanadamu namna ya matumizi ya fedha, namna ya kuishi kwenye ndoa, namna kuishi maisha yote ya kiwanadamu yanahitaji elimu. Kwa hiyo shehe wetu Abubakari amekamata shari, amekamata bendera kubwa kabisa ya kuhakikisha ujumbe wa elimu unafikia Watanzania. Hili ni jambo kubwa na Mwenyezi Mungu atakulipa sana shehe wetu Abubakari.
Inshallah.
Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wanafunzi wenzangu ambao ima wengine wameshafudhu baada ya kusoma hapa kumaliza masomo yao, lakini wale wengine ambao bado wapo wanaendelea kupata elimu waamini kwamba wamekamata kishiko kilichokuwa kikubwa kuliko vishiko vyote. Lakini jambo lingine ni wapongeze wazazi na walezi ambao wamekuwa ridhaa, kwa sababu sasa hivi ulimwengu umeharibika mno, watu hawaaminiani kutokana na mambo mbalimbali, lakini wazazi hawa na walezi wakawa ridhaa kukabidhi watoto waendelee kuishi hapa wapate elimu ya dini, elimu ya dini ambayo ndio maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo pia niwapongeze wazazi na walezi. Mimi binafsi natoa shukurani kubwa ya kualikwa kuwa mgeni rasmi katika hadhara hii kubwa ya Maulidi katika kata hii ya Mlimani, hususan maeneo hapa tulipo. Lakini pia nachukua nafasi hii tena kutoa pongezi kwa ubunifu uliofanyika wa kujenga nyumba inayoonyesha thamani ya kile kinachosomeshwa, thamani ya kile kinachosomeshwa. Kwa maana mwalimu ameona ili na mimi nionekane nina darasa kweli kweli, ni lazima watoto ama vijana waonekane wanasoma wakiwa wanalala wapi. Kula wanakula, lakini wanalala wapi? Sasa sisi kama wadau ni lazima tuonyeshe namna ambavyo mwenzetu ameguswa na sisi lazima tuguswe. Sasa binafsi mimi ni mtu wa kawaida kabisa kama nyinyi wenzangu, na inawezekana nyinyi mkawa ni watukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hata mimi. Lakini kazi kubwa ambayo ninayoifanya kupitia mafundisho ambayo walimu wetu hawa wanatufikishia, wanasema mbora wenu ni yule ambaye anayeshare kile kidogo alichokuwa nacho akahakikisha jirani yake anafanyeje, anapata. Na hii ndio salama ya Uislamu, kwamba uhakikishe wewe kama unakula mchele hata ni robo, basi hata punje 10 jirani yako aweze kunufaika nazo. Kwa hiyo hatua ya kwanza nimeona uhitaji wa madirisha. Shehe, hili la madirisha wewe lisikusumbue, niachie mimi, nitalifanya kadri niwezavyo, na kesho fundi atakuja.
Amin. Amin.
Nataka fundi wangu mimi mwenyewe ili atengeneze kwa ule ubora ambao nikija nikipiga picha kwamba nimeshaweka madirisha na mimi najiona hapa kwenye hayo madirisha.
Asante. Naam. Inshallah.
Lakini jambo lingine la pili, sisi kama wadau tunao wajibu wa kusapoti kujenga darasa lingine kubwa zaidi ya hili.
Naam.
Kwa hiyo nitapambana. Nadhani huku kati ya tofali za kuchoma na za bloko ni zipi ambazo ni rahisi kupatikana?
Za bloko
Ni rahisi kupatikana. Na wanauzaje huku tofali moja?
ni pale pale mjini Magharibi Mabubu.
Ni pale pale mjini. Kwa hiyo mimi nitajitahidi, nia yangu thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo namkabidhi, natamani na mimi kwenye riziki ambazo anazonipa nijenge walau hata lifike hata kwenye lenta darasa ambalo ama bweni ambalo litakuwa na vijana zaidi ya 15 ndani yake.
Inshallah.
Amin.
Kwa hiyo nyie mna kazi ya kuniombea katika riziki ninazozipata, nianze msingi alafu niendelee, ikiwezekana Mungu asinichukue ama asinipe mitihani isipokuwa niwe nimemaliza hiyo shughuli.
Amin. Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo siku ya leo nikiwa niko na viongozi wangu ninyi sambamba na ndugu zangu ambao mko hapa, nachukua miadi ya kuhakikisha naweka madirisha kwenye mabweni haya ya vijana wetu, lakini naenda kuwa mtu wa kwanza katika wadau kuanzisha msingi
Allah.
Allah.
wa kujenga bweni la vijana wetu ambao wameamua kwa hiari yao kujifunza elimu ya dini.
Inshallah.
Na tunayafanya haya kwa sababu umri ni neema kubwa kuliko neema zote. Kwa hiyo ile nafasi uliyoko nayo ya kuwa na umri alafu ukawa ni mzima wa afya, ni sharti uone namna ya kupunguza baadhi ya majukumu ambayo unajua kabisa una uwezo wa kuyafanya alafu unajitilia uzito. Baada ya kuzungumza haya, ndugu zangu, mimi niwashukuruni sana. Nilitamani sana shehe nitoe pesa, lakini naona nikikupa pesa nitachelewa zaidi, maana mwisho wa siku nitasema zile 200,000 nilizokupa kajumlishie huko huko madirisha, sasa haitakuwa sawa sawa.
Mashallah.
Kwa hiyo mimi sitachangia chochote zaidi ya kwamba ndani ya wiki hii Mwenyezi Mungu akijalia, madirisha nataka yawepo hapa insha Allah.
Asante. Asante. Inshallah. Mashaallah. Amin.
Sawa wazee wangu.
Amin.
Kwa hiyo sasa hivi nimealikwa na mahafali zaidi ya matatu ikiwemo Kilindi Girls kule wananisubiri, na zote ni shughuli zangu, lakini pia nasubiriwa Dar es Salaam, nimealikwa pale Kigogo Posti, pia kuna maulidi pale, nimepewa heshima pia ya kuwa mgeni rasmi.
Naam. Mashaallah.
Hii ni neema ya nyinyi ambavyo mnaendelea kutusomesha na kutukumbusha.
Mm.
Mwisho kabisa, kwa kumaliza,
Naam.
ndugu zangu, sisi katika dini yetu ya Uislamu, maana yake tu mashehe wote wanatufundisha, maana yake ni amani. Kazi kubwa ya kufanya sisi ni namna ya kuhamasisha.